E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na mrembo Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari the Boss Lady. Team Zari wameweza kuposti video. Hii ni video ya zamani sana, na hii video bwana, naona hapa imepata maoni ya watu mengi sana. Ni video kipindi kile ambapo Zari Boss Lady bwana alikuwa anafanya 40 ya kwake Tiffah. Sasa kipindi kile Hamisa alikuwa ni rafiki wa Zari Boss Lady. Unaweza ukaona hapo walikuwa bado hawajaingia katika ule uadui wa kushare bwana. Unaona bwana, nadhani Hamisa alikuwa anatoka na Diamond Platnumz kisirisiri. Zari the Boss Lady labda alikuwa bado hajajua, au Hamisa alikuwa bado hajaanza kabisa kutoka na Diamond Platnumz. Unaona bwana, so Hamisa alikuwa ni rafiki wa Zari Boss Lady. Walikuwa wana kama marafiki yani, wanatunzana na nini na vitu kama hivyo, unajua zile. Na hapa ni kwenye 40 ya kwake Tiffah. Hamisa Mobetto bwana aliingia akamtunza Zari Boss Lady mapesa mengi sana, lakini sasa hivi ndio hivyo. Hamisa bwana akaja kupata mtoto na Diamond Platnumz na wakawa wameingia katika uadui na Zari Boss Lady, japo Zari yeye anasema Hamisa hajamkosea lolote, mwenye makosa ni Diamond Platnumz. Kauli hiyo aliwahi kuisema Zari kwamba bwana Hamisa hamchukii kwa sababu yeye alifatwa na kutongozwa na Diamond Platnumz, kwa hiyo Hamisa anakosa, ila mwenye makosa ni Diamond. Lakini Hamisa nadhani si rafiki wala Zari pia si rafiki wa Hamisa, so hawa ni kama maadui na timu zao zinaamini kwamba wenda bila Hamisa Mobetto basi Diamond Platnumz asingeachana na Zari Boss Lady. Kwamba bwana Hamisa ndo aliyeleta makiki mikiki, wanaenda mbali zaidi, wengine wanasema kwamba ndiye aliyeroga penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady, unajua zile. Na hapa pia hawajaposti tu hivyo, wakaja tena wakaposti hii ni picha ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto bwana akiwa na Ivan, mume wa Zari Boss Lady. Lakini pia wakaposti tena picha hii ni ya zamani sana ambayo inaonesha Hamisa Mobetto bwana alikuwa kitandani na Diamond Platnumz, unaona bwana. Na ndo hata kwenye comment nyingi tumekuwa tukiona watu wanasema kwamba Hamisa alimtumia Zari Boss Lady picha akiwa na Diamond, lakini pia akaacha kitandani mpaka na heleni zake kwa ushahidi kwamba bwana, nimelala na mwanaume wako kitandani kwako. Unaona bwana, so mambo ni mengi kweli kweli. Wameposti Team Zari hiyo zo video na hizo picha, alafu anakuja na kusema kwamba huyu mdangaji wa taifa simpendi. Hawa ni Team Zari Boss Lady, kwa hiyo sio ajabu. Yakaja akasema yani hadi umepata hiyo video du. Yakaja akacheka tu, yakaja akasema kwamba du, utaniweza dada. Yakaja akasema yani umenishinda tabia kabisa, yani umehangaika mpaka umepata hiyo video. Yakaja akasema kwamba karma inadili na Hamisa Mobetto, hizi ni dhambi ambazo alizifanya, wacha zimtafune. Unaona bwana, so watu wanasema hivyo kwamba hiyo ni kama karma inayomtafuna Hamisa Mobetto, hizo ni dhambi ambazo alizifanya kipindi cha nyuma, so analipa kwazo, anazilipa. Unaona bwana, wanasema kwamba kila dhambi ambayo unafanya, kila kosa ambalo unalifanya, lazima adhabu ianze kukupata ukiwa bado hapa hapa duniani. Mbinguni ni kuhesabiwa tu. So kama umefanya ubaya kwa mtu basi mabaya pia atakukuta ukiwa hapa hapa duniani. Mbinguni kule ni kuhesabiwa tu. Huyu akaja akasema kwamba watu wanajua kuhifadhi nyie. Du, I say kama hizi video bado zipo. Huyu akaja akasema mchawi karaba mkubwa anazidi kuzaririka. Huyu akaja akasema kwamba send me this video. Huyu akaja akasema remember ulinipa mimi hii assignment. Huyu akaja akasema kwamba oh, everywhere like COVID-19. Anasema kwamba shame on her. Huyu akaja akasema jamani, kibibi cha kikolea. Anasema kwenye 1 na 2 ya udangaji wake.
Huyu akaja akasema we acha tu dozi izidi kumwingia, maana alituharibia sana Zazi Boss Lady, alitulizia sana Zazi Boss Lady. Unaona bwana, so watu wanasema wacha Hamisa Mobetto bwana, dozi izidi kumwingia kwa sababu alimliza sana Zazi Boss, alimliza sana Zazi Boss Lady kipindi cha mahusiano yake na Diamond. Huyo akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, I can't with this one. Huyo akaja akasema kwamba kumbe alikuwa anafahamiana na marehemu Ivan. Huyo akaja akasema kwamba she went after Ivan too. Huyo akaja akasema kwamba oh, yani huyu is a green snake. Anasema kwamba on a green grasses. Hizi klipu zitamtesa hadi kwa wijukuu na vitukuu vyake. Do. So hapa anasema kwamba Hamisa ni kama green snake, iko kwenye green grasses. Inauma, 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 inauma bila, yani inajifanya iko na wewe lakini kumbe ni adui mkubwa aliyejificha kwenye kichaka. Huyo akaja akasema kwamba karma ina kitafuna hichi kibibi cha Kikorea. Huyo akaja akasema kwamba mdangaji mmoja. Huyo akaja akasema kwamba she thought she had made it. Huyo akaja akasema kwamba imagine I remember those days. Anasema kwamba I think she wanted to trap Ivan with a kid. So huyo hapa anasema kwamba nakumbuka hicho kipindi bwana. Hamisa Mobetto ni kama alitaka pia kumtrap, kumnasa Ivan kwa kutumia mtoto kwa kujipandikiza mimba pia. Huyo akaja akasema pia kwamba hapa viatu hawavioni. Anasema kwamba Mange Kimambi akatukana kweli kweli. Huyo akaja akasema my God, anasema huyu ni mchawi walai, kwa sababu kwamba karma is real. Huyo akaja akasema a real snake. Huyo akaja akasema naombeni hii video, kwa sababu kwamba du hadi mezianza kuzifufua. Haya bwana.